So it is a big relief. But why did this lady do this? I think she was touched by something within. Some spirit was telling her that I've made my wealth from these poor people for 11 months. If I surrender 1 month rent, will that make me poor? Of course not. But more important ni kwamba that gesture alone most likely is going to bring this landlady, landlord, very close to his or her tenants. Credibility yake imepanda juu sana. Next time ikifika February utakuwa wa kwanza kwenda kulipa rent. Asije aka reverse the process, because now your relationship has been transformed. If she can transform relationships, you and me can also transform relationships. However, ili kuongozwa na Roho Mtakatifu, we have to pass through temptations. And that's why Jesus, despite being a child of God, a son of God, he also went through a lot of temptations. You remember in Matthew chapter 4, verses 1 to 11, and also in Mark and in Luke, we are told how Jesus was led by the Spirit, and it was the Holy Spirit. Kisha Yesu akaongozwa na Roho Mtakatifu kwenda nyikani ili akajaribiwe na Ibilisi. This is one thing I cannot understand. Why should the Holy Spirit bring you where you are going to be tempted most? Baada ya kufunga siku 40 usiku na mchana, hatimaye akaona njaa. That is where the problem is. Njaa. Mjaribu akamjia na kumwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu. Now this is where the problem is. Every time you make progress in becoming mwana wa Mungu, vishawishi vyako vinakuwa vikubwa zaidi. If wewe ni mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mikate. Kumbuka wewe una njaa, eh? Na una uwezo wa kuamuru mawe yawe mikate. Now we know in other circumstances actually he transformed few slices bread, a piece of bread to feed so many. So uwezo anao. But what constrained him from accepting this temptation? It because it was contrary to God's will. It was going to be a misuse of power on his part. Lakini alikuwa na njaa. How do you explain wewe una njaa ya jambo fulani na uone njia ya kujitosheleza na bado ujinyime? That is what we call conquering oneself. Conquering oneself, self-discipline. Lakini bado Yesu, shetani hakutosheka. Ibilisi akamchukua Yesu mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya mnara. Kama wewe ndio mwana wa Mungu, jitupe chini. Kwa kuwa imeandikwa, atakuagizia malaika wake, nao watakuchukua mikononi mwake. Imagine the devil is actually quoting the Bible. Imeandikwa. Sometimes we think everybody who quotes the Bible is an angel. No. Even the devil can quote the gospel. Lakini bado Yesu anamjibu pia, imeandikwa, usimjaribu mwana wa Mungu wako. And it continues until wakati shetani anamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, jitupe chini. Na Mungu, kama wewe ni mwana wa Mungu, unisujudu, and I'll give you all this world wealth. Of course, that was also not true. The wealth did not belong to the devil. It belongs to Jesus, his Father. And Jesus knows that if there's one person kumwabudu ni baba yake. Na ndio maana akasema, imeandikwa, mwabudu Bwana Mungu wako na umtumikie yeye peke yake. And that's why we come back to the Romans chapter 8, Galatians chapter 5. Kwa hivyo nasema mruhusuni Roho atawale maisha yenu na msitafute kuzitimia tamaa za mwili. Katika hali zetu za hapa Malindi, we know that there are situations where we are being called to be more vigilant, especially to be peacemakers. We have situations of drug abuse, which is almost gone out of proportion. We have situations of human trafficking. A lot of our young men and women are being lured to countries in Middle East sometimes, kwenda Dubai and so forth. Siku hizi nasikia kuna Dubai ndogo Garissa. All of it is an exploitation of one human being by the other. And definitely that is not the promptings of the Holy Spirit. But I have also wanted to say that those who are doing that can also be ourselves when we take our relatives from the countryside and promise them good jobs in the cities only to exploit them na kuwanyima mshahara na kuambia unalala nyumbani kwangu, unakula chakula changu, unatumia sabuni yangu, nguo zangu, marashi, hata viatu pia. Eh? Na labda umemshika tu siku moja amevaa nguo zako akapiga picha na akarudisha. Sasa hiyo inakuwa sababu ya kutomlipa mshahara. Of course it is exploitation. Na kwa hivyo tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba tupate roho, tuguswe na Roho Mtakatifu katika Krismasi hii tunaposherehekea kuzaliwa kwa mtoto Yesu. Yohana alipokuwa anaandika injili yake, miaka mingi ilikuwa imepita tayari, na kwa hivyo alikuwa ameona mtoto Yesu jinsi alivyokuwa na hatimaye mafundisho yake, na ndio maana Yohani injili yake inazingatia zaidi huyu Yesu ni nani? Who is this baby Jesus? Why was he so critical and important that even kings like Herod were worried of a child? It's because right from the beginning, he was destined to radically transform the world. And that change was not going to be very pleasant to the leaders of the day, neither is it pleasant to leaders today. Labda wakati huu ni wakati mzuri wa kujiuliza, je, maybe in the process of living our faith, we have allowed other factors to capture the Christian faith to the point that it has lost its radical message. Eh? It has lost its radical message, and therefore we need to go back and to hear the word of God again and begin to practice it, starting with ourselves, kujirekebisha mtu mwenyewe na ili kufanana na watoto wa Mungu.